Ya msanii kutoka nchi ya Jamaica pale, wengi tunamjua kama Vybz Kartel. Tulikuwa tunajua kwamba wengi wanafahamu kwamba amekamatwa pale, alifungwa saina karibia miaka 10 vile. Kulikuwa na fununu kwamba jamaa ako mgonjwa ila hapokei matibabu yoyote pale gerezani. Basi hapo ndipo lawyer wake ama wakili wake akaingilia kati, kaomba koti kwamba imsaidie jamaa amerekebisha pale achwe huru. Sasa shida ilikuwa imetokea hapa, kulikuwa na fununu pia ataachiliwa, ila haikuenda hivyo, manake yule current president ni kama alifariki dunia kulingana na siku zenye alikuwa amepangiwa kuachiwa. Mara ghafla tu alipofariki, kesi ni kama itaendelea. Sasa ikasemekana Vybz Kartel final appeal in the UK Privy Council is set to February 14th. Ni kama pia kesi yake itasikizwa, ile ombi lake kusikizwa mnamo Februari tarehe 14. Tunamwisha afueni pia tayakuwe mtu huru. Hivyo ndivyo ilivyo kwa sasa, dunia sasa. From Jamaica, I say you signing.